Na mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba chuo cha walimu cha Garisa kimefungwa ghafla baada ya wafanyakazi kugoma kutokana na kutolipwa mshahara kwa miezi kadhaa, mbali na idadi ya wanafunzi wa chuo hicho cha umma kupungua maradufu, anavyotueleza mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi. Chuo cha walimu cha Garisa kilikuwa cha kipekee mkoa mzima wa Kaskazini Mashariki. Hii ni baada ya vyuo vingine katika kaunti za Mandera na Wajir kufungwa awali.
Utadhania kila kitu kiko shwari katika chuo hiki cha walimu cha Garisa, ila kwa karibu vifuli vinakukaribisha mlangoni. Kwa miezi kadhaa sasa chuo hiki kimekuwa mahame, madarasa hayajakuwa na wanafunzi na mabasi ya shule yameegeshwa tu bila kazi. Kwa sasa waliobakia ni wafanyikazi wa chuo hicho ambao kwa miezi 10 sasa hawajalipwa chochote.
Miezi 10 hakuna mshahara. Tuko na watoto, tuko na mabibi, kuna kina mama ambao wanaishi nyumba rent ambayo wengi wao sasa wanalala nje. Kwa hivyo tunahisi serikali yetu ije itusaidie.
Hakuna mahali tulifanya makosa, ni haki yetu tu, tunasema tusaidiwe, tupewe pesa yetu. Na vile mnajua hali sasa hivi vile iko uchumi ya Kenya, mnaona hakuna mtu anaweza survive hapo kukosa miezi 2.
Kulingana na mwalimu mkuu wa chuo hicho, hali hii imetokea baada ya shule kuandikisha upungufu wa wanafunzi. Chuo hicho kilikuwa na wanafunzi zaidi ya 500, lakini sasa wamesalia 70 pekee, hali iliyopelekea Wizara ya Elimu kupunguza mgao wa fedha.
In fact, all the colleges in Kenya don't have many students, although ours is critical because I am only having, currently I'm having 70 students, both first years and second years.
Mojawapo ya changamoto kubwa ni alama zinazohitajika kujiunga na chuo hiki cha walimu Garisa.
I had 150 applicants, but only 22, 28 turned up. Only 28 turned up. The others, when I inquired, they were saying, no, me, I want to go for diploma in primary teacher education, and they are not qualified for that one.
Waziri wa Ulinzi ambaye alikuwa mbunge wa Garissa mjini ameahidi suluhu ya haraka.
Garissa Teachers Training College. Maneno hiyo mimi nitamaliza inshallah Ijumaa Monday saa 5 mimi nakaa na waziri wa education. Shule haitafungwa na wafanyikazi watapewa pesa yao yote.
Chuo cha walimu cha Garissa ndicho kilikuwa mlango wa matumaini katika kujaza pengo la uhaba wa walimu katika maeneo haya, lakini sasa shughuli za chuo hicho zimesitishwa, wanafunzi wengi wanaotaka kujiunga wakisalia njia panda. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.